Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo amewataka wakulima ambao ni wanachama wa Namijati Amcos yenye makao makuu yake katika kijiji cha Njisa kata ya Mkonona wilayani Masasi mkoani Mtwara kuwachagua viongozi waadilifu. Dkt. Mwakajumilo amesema hayo baada ya kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa chama hicho cha msingi cha Namijati Amcos ambapo pia wamewachagua viongozi wapya wa chama hicho. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Vyama vya ushirika hivi vya msingi ni jasho la wakulima, ni jasho la wakulima. Hivi vyama vya msingi ni daraja. Ukiwa na bodi imara inayotambua wajibu wao na kwamba ipo kwa ajili ya dhamana au kwa ajili ya yenu wakulima, wananchi mko salama, AMCOS iko salama Namijati. Nafurahi kwamba sijasikia migongano au migogoro toka Namijati. Tangu nimefika nimepata tuhuma nyingi, migogoro ya kuchelewesha kulipa. Ameuza tani mbili, anamlipa tani moja, tani moja hajulikani anazofanyia. Mwananchi analalamika, anataka kulima, anataka kupeleka mtoto shule, anashindwa. Namijati sijapata tatizo hilo. Kwa hiyo hivi vyama hivi viweze kudumu, havitaji vio vya madalali, havitaji kwa vyama vya madalali. Tunahitaji vyama vya wawakilishi vinawakilishwa na wananchi, na ambao kimsingi ndio walengwa ambao ni wakulima. Sitegemei kama serikali, kama msimamizi wa maendeleo na utawala ndani ya wilaya Nanyumbu, tuwachague viongozi ambao tutaletea matatizo, na mnawajua kwa kauli zao wanavyoishi. Tuchagulieni viongozi makini na sahihi kwa maslahi mapana ya Namijati, ambao watatuondolea kero na malalamiko ya mahala popote pale, ambaye hatakuwa chanzo cha kuungana na madalali au matapeli kudhulumu haki ya wanamjati. Na hili nazungumza, sizungumzi kwa Namijati AMCOS peke yake. Nazungumza kwa vyama vyote vya msingi ambazo vimeanza uchaguzi jana na vinaendelea mpaka kumaliza mwezi wa tatu. Nikushukuru sana afisa ushirika, umejitahidi kusimamia haki na wajibu. Endelea kuhakikisha kwamba hatima ya kuwapata viongozi ndani ya AMCOS zote zomo ndani ya wilaya Nanyumbu unakuwa wa haki na wa uhalali kipekee, na hasa swala mtu amekuja na watu, kuna sehemu anajipanga watu kwamba wewe gombea, ikifika kwa uchaguzi wajitoe. Tutafuta wote, tutafuta. Kama kuna watu wamejipanga kwa ajili ya kuharibu uchaguzi kwamba fulani anamsindikiza, hakuna kumsindikiza mtu hapa. Mchagueni kwa ubora wa msimamo wake na matendo yake. Figisu zozote zitakazotokea, tutafuta uchaguzi wote, tutaanza upya, na inawezekana tukawapa watu wengine wakajaza fomu leo hii.
Kwa upande wao wakulima na wanachama wa chama hicho wamekubaliana kuomba ukomo wa madeni ili kununua trekta ili waweze kuongeza uzalishaji wa zao lao la ufuta.
Naitwa Ali Kasembe Chiungo, kwa faida ya wageni, diwani mstaafu wa kata hii ya Mkonona. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuja kututembelea. Kwa hiyo tunakushukuru na tunasema karibu. Karibu Mkonona, karibu Namijati Amcos. Niingie kwenye mada. Mimi kwa kuwa afisa ushirika ametushauri, na ndiyo kazi ya afisa ushirika, na yeye si ndio anayekaa na vijana wetu kuangalia kwenye chungu huko. Naona kwa mimi sielewi kama wanachama wenzangu itawapendezeni, Tupendekeze trekta, sababu trekta ni nyenzo kwanza kitega uchumi cha chama, lakini kitatusaidia hata sisi kulimia mashamba yetu.
Kwanza kwa jina naitwa Bwana Musa Asmani Musa maarufu Bwana Remi, ni mwanachama wa chama cha ushirika cha Namijati Amcos. Leo tupo katika mkutano ambao sisi kama wanachama tumefurahi sana kwa yale tuliyoyapendekeza, ikiwemo na swala la ununuzi wa trekta. Kwani tukilinunua ili trekta au tukikopeshwa trekta itatusaidia sana katika mafanikio ya kilimo chetu.
Hata hivyo, ndugu Joseph Mole ambaye ni afisa ushirika wa halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara amegongelea msumari swala hilo.
Lakini kilichoanza sasa hivi ni mkutano mkuu wa chama cha msingi Namijati. Katika maazimio ambayo amefikia, mojawapo ni kuomba ukomo wa madeni kwa ajili ya ununuzi wa trekta, lakini pia marekebisho ya gari yao pamoja na ujenzi wa maghala. Kwa ushauri kama afisa, kwa uwezo wa chama kuweza kufanya mambo yote kwa wakati mmoja ni kitu ambacho ni kigumu. Hivyo tumewashauri wapitishe ukomo madeni kwa ajili ya kufanya jambo mojawapo ili waweze kumudu kulipa mkopo na waweze kuendelea kufanya jambo lingine. Na kwa ushauri waliopokea, wanataka kuomba ukomo madeni kwa ajili ya kununuzwa trekta ambalo linaweza kusaidia wanachama pamoja na wakulima kuweza kulima mashamba yao, lakini pia kuongeza uzalishaji.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutokea hapa kwenye kijiji cha Njisa kinachopatikana kwenye kata ya Mkonona wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.